Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa ndugu yangu ambaye uko pale unatazama live kipindi cha Nabii wa Ishara Tanzania, nasogea tena kwako kuleta neno la Mungu usiku wa leo kama ilivyo desturi, baada ya wiki nzima kuweza kutoonekana. Bwana amenipa neema ya kuweza kusema nawe tena jioni hii. Asante sana wewe ambaye unachangia huduma hii kwa hiari yako na umesababisha mambo makubwa sana. Umesababisha mambo makubwa sana, na ndio maana nitaendelea kuwaweka mikononi mwa Mungu na kuwaombea wote mnaosimama na huduma hii kama jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya, haswa wale ambao tayari mpo katika grupu lile maalum. Maombi tunayofanya wakati mwingi saa 6 za usiku. Sasa hivi nafikiri mnaona yanakuja moja kwa moja kwenu, na Mungu awabariki sana kwa ajili ya maombi yale mazito ya saa 6 za usiku ambayo yanawafungua maisha yenu. Tumeona vema tuwe tunaleta yale maombi live kwenye grupu lenu kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana. Lakini nikushukuru na wewe ambaye haupo katika mpango wote wa kuchangia huduma hii, lakini unafuatilia tu uone mambo yanavyokwenda. Basi Mungu akupe neema ya kuendelea kufuatilia hivyo hivyo. Pengine kuna siku utakuja funguka. Asante kwa sababu ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine napokuwa live sipendi kupigiwa sana. Kwa namna moja ama nyingine mmeweza kupiga simu mchana kutwa nikiwahudumia kwa ajili ya kujua namna maisha yenu yanavyokwenda na namna ya maisha yenu yalivyofungwa. Na tumeweza ku experience vifungo vya aina mbalimbali katika ushauri ambao nimekuwa nikitoa na kuwapa, ya kwamba kuna vifungo vingine vinatokana na we mwenyewe, asili yako mwenyewe, lakini vingine vinatokana na mahali unapoishi, na vingine vinatokana na vitu unavyovitumia, lakini na vingine vinatokana na matembezi ya usiku ya nguvu za giza ambazo huwa zinatembelea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niwashukuru kwa group la Dar es Salaam, Nabii wa Ishara Dar es Salaam, ambao mmeweza kupata nafasi ya kukutana nami na kufanya mahojiano na nikawapa siri za mambo ya kinabii pale katika hoteli ya Mubarikiwe sana Ruponde, na kuona ukishangilia pale katika hoteli ile ya Samaria. Tukafanya kikao kimoja kizuri sana, na baada ya hapo nikafanya huduma mmoja mmoja, na kwa kweli Mungu ameonekana katika viwango vikubwa sana kwa ajili ya huduma ile ya pale Dar es Salaam. Labda niwape tu habari njema watu wa Dar es Salaam pale ya kwamba Nabii wa Ishara wakati wote atakuwepo kwa kambi rasmi sasa ya kinabii pale Dar es Salaam. Lakini eneo ambalo tumepata watu wamejitolea, kuna taasisi imejitolea, ni maeneo ya Maji Matitu. Maeneo ya Maji Matitu pale patakuwa na hema, na ukumbuke kwamba nikishakuja Dar es Salaam itakuwa ni mkesha wa maombezi siku zote ambazo nitakuwa pale. Yaani kutawekwa hema, zile hema zitakuwa zinahudumia watu mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Hema zile zitakuwa zinahudumia watu mfululizo, yani usiku kucha mpaka asubuhi. Kwa hiyo wengine watakuwa wanaondokea kazini pale pale kwenye huduma. Yaani huduma nitakao kuja kuifanya pale mpaka usiku kabisa, huduma zitakuwa zinafanyika, mkesha wa ukombozi yani. Kila siku nitakazo kuwepo pale Maji Matitu. Hello. Amen. No, ongea na nani? Karibu. Umezikuta kwenye? Yeah, ndio mimi. Karibu. Ndio. Unajua niko wapi? Unajua niko wapi? Yeah, ni kweli niko Tanga. Nilikuwa Dar es Salaam wiki iliyopita lakini nimesharudi. Nakukaribisha sana.
Unataka kuja lini? Karibu wakati wote utakaokuwa tayari, lakini upige simu kuweza kujua kama nipo ama niko kwenye safari na huduma mahala pengine. Lakini mimi hapa ndipo ndio ofisi ilipo na huduma zote, maanake ndio ofisi kuu hapa ya Nabii wa Ishara Tanzania. Mjini mjini kabisa. Yeah. Jitahidi. Jitahidi ufike. Haya, karibu kwenye kipindi live. Niko kipindi live, unaweza ukaangalia kipindi cha leo kwenye ukurasa wa Facebook. Karibu tena. Basi nawakaribisha wote ambao mmesogea katika kipindi hiki cha live ili kwamba tuendelee. Nimeona nipokee kwa sababu nimeona pia ni namba mpya na mimi ni mtu ambaye nimetumwa kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo nikiona ni mtu ambaye ni mzoea niko katika live, basi namwacha, tutaongea baadaye, nitamhudumia wakati mwingine. Lakini kwa wale ambao ni wageni, basi huwa najitahidi kuhakikisha kwamba wanapata makaribisho. Haleluya! Basi Mungu akubariki sana wewe ambao umekuja live. Kama nilivyosema, huduma itakayofanyika pale Dar es Salaam itakuwa ni mkesha wa ukombozi. Yaani jioni kutakuwa ni huduma, mchana kutwa kutakuwa ni huduma. Yaani tukienda pale ni wiki nzima, ni wiki nzima. Kama hiyo nafasi mtumishi huyo aliyesema kwamba iwepo ifanyike, na ama kama si hapo basi mahala ambapo tutapanga. Tunataka mahali huru kabisa, ilo kanisa lolote tutakapojitolea, kama lina uwanja pale nje, panafanyika huduma ya ukombozi, yani 24 hours. Nikienda pale ni wiki moja ile, watu nikiondoka ni kama vile nimehudumu miezi 6. Maana yake nitakuwa na hudumu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nitakuwa pale na achia wahudumu wanaendelea kufanya kazi kwa zamu, na wahudumu nitakao kuwa nimetembea nao sasa hivi na usafiri. Kwa hiyo watafanya kazi ya kukesha na kuwaombea watu waliofungwa usiku kucha, na mimi usiku huo huo nikiungana nao kwa ajili ya kufanya ukombozi. Kuna matatizo mengine huwa mchana hawafunguliwi. Kuna matatizo ambayo watu wamelogezewa usiku ni usiku tu, mchana hawafunguliwi. Wakipigwa maombi ya nguvu usiku. Na haya maombi yenyewe sio mafuta na maji ya kisanii yanayoendelea huko Dar es Salaam. Ni maombi, ni maneno ya kinabii yanayotamkwa kwenye mwili mpaka mwili unaitika, unasema ndio. Magonjwa yanaitika, yanasema ndio, tunaondoka. Sio habari ya mafuta na maji ya utapeli unaoendelea na kushuhudia shuhuda za kitapeli tapeli. Baada ya shuhuda watu wanakuja kututembelea kwamba hawajafunguliwa wala nini. Ninazungumzia ni ukombozi, ni power, ni nguvu ya Mungu itakayokuwa imeambatana na udhihirisho wa ishara kubwa na miujiza. Kwa hivyo mtumishi ambaye amejitolea yuko pale Maji Matitu, na niseme tu kwamba kwa vile amesema atakuja, atakapokuja huku ndio tutakavyopanga vizuri mambo yatakavyokwenda pale katika viwanja vile vya taasisi yao, lakini ni nje kabisa ili watu wote wapate kufunguliwa. Kwa Dar es Salaam neema imefunguliwa tayari. Arusha ndio bado, nashukuru Mungu baada ya kulivunja lile group la kwanza la wale watu ambao walikuwa wanasuasua, hili group ambalo tumepunguza watu. Mimi napenda kufanya kazi na watu wachache, lakini nguvu ya Mungu ikidhihirika kwa viwango. Hatujatumwa kwa ajili ya watu wote, tumetumwa kwa ajili ya watu waliokusudiwa. Na watu waliokusudiwa sio lazima wawe kundi kubwa kabisa, watu waliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa Arusha nikawapunguza kabisa. Amen. Tunaendelea. Mungu awabariki sana wote ambao bado mko live mkiendelea kushuhudia Mambo ambayo Mungu anataka kufanya jioni ya leo katika maombi. Basi kama nilivyosema ni kwamba kwa Dar es Salaam mambo yatakuwa hot namna hiyo, lakini kule Arusha nako grupu ambalo nimelivunja la kwanza baada ya kuonekana kuna kundi kubwa ambalo wameingia lakini hawanifahamu, hawanielewi, nikaamua kuwamwaga pembeni ili tuende na watu wanaonifahamu, kwa sababu neema inapokuwa imeachiwa alafu watu hawakuelewi, hawa wasiokuelewa unatakiwa watupe, waweke pembeni, simama na wanaokuelewa. Kwa hiyo nilipowaweka wanaoelewa, wanaonielewa, sasa naona group la Arusha linakwenda liko very hot, na sasa wako katika mpango, mpo katika mpango, naona hapa mpango wa kupanga maeneo ambapo nitakapokuja tutakutana kwa ajili ya kupanga mambo makubwa sana. Kwa hiyo watu wa Arusha, Mungu awabariki sana. Hizi sehemu mbili ni sehemu ambazo nilipanga ziwe ni sehemu za kwanza kabisa kuanza makongamano ya ukombozi, ni ya mikesha ya ukombozi. Watu ni usiku mpaka asubuhi, watu wanaendelea kufunguliwa. Kwa hiyo na bahati nzuri, kwa sababu itakuwa inatangazwa katika redio, taarifa itawafikia watu bila wasiwasi wowote. Taarifa itawafikia watu wengi bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote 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 wote. Hivi ninavyosema hapa naanza tu, lakini tayari watu share zimefika 100 na yani ni hizo share tu, jinsi watu walivyokuwa wananisubiria kwa hamu. Mungu awabariki sana kwa kweli, watu wa Mungu ninawapenda sana sana sana, barikiwe sana. Ngoja niwakaribishe mamia kwa mamia ya watu wengine ambao wanapenda nabii wa ishara aseme kitu usiku wa leo. Kwa hiyo nawakaribisha magrupu yote yote, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Mombasa, grupu la nabii wa ishara Mombasa, na magrupu mengine yote kuweza kujiunga katika hii live hapa. Mbarikiwe sana sana sana. Yaani mimi napenda kwenda na watu kwa kweli ambao wako vizuri, na nashukuru sana kwamba watu wako vizuri. Yes, wako vizuri sana, na watu wakikuelewa bwana, kwa kweli kazi ya Mungu inafanyika vizuri. Kazi ya Mungu inafanyika vizuri. Ninawakaribisha wote kuungana pamoja katika ujumbe ambao ninakwenda kutoa. Huu unaanzia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale, ili wapate wengi zaidi, wengi zaidi, wengi zaidi, wengi zaidi. Shinda kuelewa ile grupu lingine limejificha wapi? Where is it? Mbona halionekani? Po grupu naona limejificha, halijulikani liko wapi, na ni watu watendakazi wa kwanza kabisa hao, group number 1 Nabii wa Ishara Tanzania. Mko wapi? Mko wapi? Tapitwa na mambo usiku wa leo ambayo yatakwenda kuwa ufunguo kwenye maisha yanayokuja hapo mbele. Oh, hallelujah. Yes. Tawapata hapa. Tawapata hapa mara moja. Kwa ajili ya kipindi hiki usiku wa leo. Kwa ajili ya kipindi hiki usiku wa leo lazima niwaunganishe wote wote kabisa, wote kabisa, wote kabisa, ili kwamba kuweza kupata nini kinaendelea usiku wa leo katika neno ambalo Mungu anakwenda kulinena kupitia kinywa hiki cha nabii. Nasikitika kwamba watu wanazidi kuongezeka kweli kuja live. Yeah. Sijui ilijificha wapi. Ni ajabu sana, ilijificha kabisa kabisa. Ilijificha kabisa. Nabii wa Ishara Mbeya, Nabii wa Ishara Mombasa, wote kwa pamoja mnaalikwa ili muende mkasikie nini ambacho Mungu usiku huu anakwenda kuleta juu ya maisha yenu. Wow, barikiwe sana. Barikiwe sana watu mlio katika special group of Nabii wa Ishara Tanzania from America, UK, Zanzibar, Mombasa, I mean Kenya, Saudi Arabia. Grupu hili la watu special kabisa wanaosimama na Nabii wa Ishara Tanzania kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Italy, kutoka Zanzibar, kutoka Kenya na nadhani kuna nchi moja hapa kama ni Ujerumani nadhani na yenyewe wamefanya kazi kubwa kweli, wakiwemo wa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu na huduma hii inawafikia wengi sana, na watu wanaacha kudanganywa na udanganyifu unaoendelea, badala ya kufunguliwa wanapotezewa muda. Kwa hiyo hapa panahubiriwa neno la kweli ambalo usipoamini mbele unaamini, kwa sababu tunahudumu kinabii, tunahudumu kinabii. Kishaambiwa hii ni nyekundu, hiyo ni nyekundu. Kiambiwa hii ni nyeusi, ni nyeusi, hata ungezunguka wapi, kwa sababu Bwana majeshi ameweka neema hapa. Mbarikiwe sana kwa kweli, wote ambao mko live, mbarikiwe sana. Naona hapa anasema Fred anasema natamani niwepo huko Dar. Utafanikiwa. Hivi sasa nilipokwenda Dar juzi, kuna watu wawili, mmoja alikuwa nafikiri kwa kusini huko kama sikosei ni nimesahau si ni wapi kabisa, mikoa ya kusini. Alinitime alipojua kabisa kwamba naingia Dar pale, akaja yeye na mwingine alikuwa maeneo ya Bukoba, alifunga safari akaniwahi. Aliposikia tu kwamba nabii wa ishara anaendelea Dar es Salaam, nao wameenjoy kweli kweli, yaani wameenjoy kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana, mbarikiwe sana. Kwa hiyo sikiliza, mtu anayefunua mambo ambayo unajua, ukifunuliwa mambo ambayo wewe huyajui yanayokuhusu, ndipo ambapo maisha yako yanakwenda spidi kali. Lakini umekaa hujui chochote kinachoendelea, upo tu, upo tu, unasema naenda kwa imani, naenda kwa imani. Mungu aliweka zile huduma tano ili mwili wa Kristo ukamilishwe. Huna ukamilifu kama utakuwa roho ya unabii haipati nafasi kwenye maisha yako. Huna ukamilifu, utaenda unaburuzika na kusuasua kama tinga bovu, kwa sababu hauna ukamilifu. Kanisa lililo na ukamilifu lina huduma tano. Maanake Mkristo ambaye ana ukamilifu, Mungu amekusudia hudumiwe na mwinjilisti atamhubiri aokoke, na mtume atamhubiri amfungue vifungo, atakuja mwalimu atamfundisha ili awe imara, atakuja nabii atamuelekeza njia ya kuweza kuwa huru na kufunguliwa, atakuja mchungaji kwa ajili ya kumchunga. Hizi huduma tano zote ni kwa ajili ya kumfanya Mkristo awe perfect, yani amove, amjue shetani kamshika eneo gani. Lakini mtu anasema kwamba haoni umuhimu wa huduma ya kinabii, ujue ni kwa sababu amefungwa ufahamu wake, ndio maana hajui kwa nini Yesu aliweka huduma ya kinabii ndani ya maandiko. Pole sana, pole sana, pole sana. Sisi tunakwenda spidi ya jeti, tunakwenda spidi ya jeti kwenye maendeleo, kwa sababu tayari tumeshajua siri za maendeleo kinabii. Hatuendi tena katika hali ya kupapasa mambo yale tulikuwa tunapapasa, Mungu anayafunua. Kwa hivyo unachelewa na unajichelewesha mwenyewe. Luponde, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe Agnes kutoka Nairobi. Ubarikiwe sana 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 Agnes kutoka Nairobi. Anasema Andy Agnes watching live. Okay. Wengi sana mko live kwa kweli. Hebu niingie moja kwa moja kwenye somo kwa kweli. Poleni sana ambao mmehusika kusindikiza mwili wa prophet mwenzangu TB Joshua ambaye kufariki kwake nilipewa kutabiri mwezi uliopita tarehe 1 nikiwa kule Mombasa, Kenya. Aliondoka kinabii, aliondoka kinabii kwa sababu alikuwa na nafasi yake tofauti na yeye. Kwa aliondoka kinabii, ndio maana nilionyeshwa habari zake, nilionyeshwa position yake na yeye ndio aliitimiza. Kwa hiyo Mungu ni mkuu sana, ambaye aliona vema afunue Habari ya kuwajulisha watu kuna mtu tofauti kati ya watu tofauti duniani atawaondoka katika dunia. Nami nikatabiri kwa kuwa ni nabii, nimewekwa kuwa nabii wa mataifa, na sina shaka na hilo kwa sababu macho amenipa Mungu ya kuona mambo makubwa. Kitabu cha Kumbukumbu sura 20 ndio tutakwenda kusoma. Dear viewers, wherever you are watching from right now, this is Nabii wa Ishara Tanzania. I'm coming live. I have some very, very great message to you because I know that God wants to change your life to go in the right direction so that you may be full delivered from any types of the problem in this world. So keep watching from the beginning up to the end, and God is going to set you free through the word of God, through the power of the word of God. Not anything but the power of the word of God. This is Prophet Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet who used prophesy for the nations, for the people, for the presidents, for the kingdoms, and for the lands, for everything which is touching people in their lives. So this is Nabii wa Ishara Tanzania. If you want to know what is going on to your life, any place of your life, this is Nabii wa Ishara Tanzania. You can call me in +255 715 645 150. That is my number. If you call from anywhere across the world, even in WhatsApp, you are going to talk with me live. Live, I'm telling you. So I invite you to join with me, though I will use Swahili, my mama language. So you need to follow me and call me. I will help you to come out from any type of your stuck. If you have anything that make you unhappy, this is the place that you are going to get happiness. If you have anything that gives you pain, this is the place where God is going to give you relief. And if you are in very depression, God is going to change your heart and give you a new heart, and your life will no longer be the same again. So God has something to do to you to change your direction, to go in the right direction so that your life will become better. God bless you as you're watching live. Ninawakaribisha popote pale mnapotazama. Huyu ni Nabii wa Ishara Tanzania ambaye anakuja live na sasa anakuletea neno kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20. Na wasalimu sana wanachuo wenzangu wa degree ya kwanza ya Nation to Nation. Najua mpo mnatazama. Mungu awabariki sana. Tunaendelea, tunatarajia kufunga ripoti na kukamata elimu nzuri sana ya kiroho ya theolojia ambayo imechambuliwa vizuri kutoka kwenye chuo hiki. Kichuo na kisifu sana. Yaani mimi na jinsi uchambuzi wangu ulivyo wa kina wa mambo, ukiona nimekubali chuo hicho, chuo kweli kiko vizuri. Yaani nimefurahi. Kina mambo ambayo unajua kabisa unaongezewa kitu. Sio unasoma mambo unaona kama vile unarudishwa utotoni. Yaani kuna vitabu unasoma sometime unaona kama unarudishwa utotoni, yaani hakina mantiki. Lakini chuo hiki kwa kweli kina mambo mazito. Kina mambo mazito sana. Yaani nimefurahi sana kuwemo katika kuwa miongoni mwa wanafunzi wa kile chuo. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Kutoka 20, I mean Kumbukumbu 20 mstari wa kwanza. Nazungumzia zana za kushinda vita unavyopitia. Ndio somo la leo. The weapons to defeat the battle that you are going through. The battle which you are battling. The weapon to defeat in the battle that you are battling. Silaha za kushinda vita ambayo unapigana. Kuna jambo unalipitia, hilo ndio vita yako. Tunakwenda kujifunza silaha za kushinda vita unayopambana nayo, ushindi wa vita yako. Nisikie kwa makini sana. Mungu wa Israeli ataniongoza katika haya yote yatakayofanyika ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari ule wa kwanza. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, unapokuwa vitani unapambana na maadui zako na kuona farasi wengi na magari Na kuona hali inatisha na kukatisha tamaa, na watu wengi kuliko wewe, na kuona vitisho na mambo ya kuogofya kuliko unavyotazamia na ulivyozoea. Usiwaogope, kwa maana Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe, aliyekuwezesha kutoka katika nchi ya Misri. Mungu wako yuko pamoja naye aliyekuwezesha kutoka katika tumbo la mama yako, na dhoruba kubwa ulizokutana kule tumboni, bado akafanya uishi, ukawa na utoto wako, ukakuwa katika mazingira ya hatari, lakini bado ukavuka salama. Mungu huyo anasema usiogope lolote linalokuja mbele yako, maana ulikotoka kuna tisha zaidi kuliko unakokwenda. Oh, haleluya! Unapokuwa katika vita, sikiliza, unapokuwa katika vita, mpambanaji, mpiganaji sio wewe. Unachotakiwa wewe ni kuandaa silaha tu. Mungu atapigana kupitia hizo silaha. Unatakiwa usimame na silaha ya kutokuogopa. Usiogope, uwe jasiri na moyo wa ushujaa, uwe na imani na kuwa na matumaini, ili safari yako Mungu akatumia hizo zana kukushindia vita katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumsikie Yesu anasema nini katika Luka sura ya 10. Anasema hivi, kwa kuwa nini? Kwa kuwa nini? Kwa kuwa katika sura ile ya 10 mstari wa 19 anasema kwa kuwa nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Sikiliza, watu huogopa kitu kitakachowazuru. Wewe unaogopa kitu kitakachokuzuru. Madeni yako inawezekana ndio vita unaopambana na unaogopa itakwenda kukuzuru. Yupo mmoja alikuja hapa, nikamwambia tunakwenda kuyafuta hayo madeni, tunakwenda kuyakanseli madeni. Alitoka mkoa wa mbali, akasema tunakwenda kucancel, nikamwambia tunakwenda kucancel madeni na nikayakanseli madeni. You know what happened? You know what happened? Alipokwenda huko, baada ya kujieleza kwa maelekezo niliyompa, wale watu wote, nyumba, deni la nyumba na deni la kazi, la eneo la kazi, wote wakamwambia hatukujua kama unapitia hali ngumu namna hiyo, basi utakapopata pesa utatupatia. Sikiliza wewe, lipo neno lenye mamlaka ambalo likitoka kwenye kinywa cha mtumishi sahihi, madhabahu sahihi, kilichojaa neno sahihi, lazima vifungo vikatike, lazima nguvu ya Mungu ikapate kudhihirika, lazima neno lithibitike, kwa sababu umepokea kwa mtu sahihi aliyetumwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Anasema niwapa mamlaka, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Haleluya! Ni kwamba mambo unayopitia katika ndoa yako yamekufika hapa. Sikiliza, ni kwa sababu tu pengine hujakanyaga madhabahu sahihi, ndio maana hujapata majibu mpaka sasa. Na uhakika wengi ni kwa sababu hamjafika kukutana na mtumishi sahihi ambaye amebeba majibu na hatima za watu kutoka kwa Bwana. Kuna watu ambao tumetumwa kuleta majibu kwa watu ambao wamekosa majibu. Sikiliza, huwezi kujua hili kwa sababu umedanganywa kichwani mwako. Ukisikia kila mtu anaitwa nabii unajua ni wale wa uongo. Utabaki na udanganyifu huo wakati watu wakiendelea kukutana na nabii wa ishara Tanzania, mtumishi aliyookoka akajazwa Roho Mtakatifu, akajazwa nguvu za Mungu na akapokea neema ya unabii, akifanya kazi huku amejawa vipawa vyote. Hakuna mahala pamepungua, maana nimeitwa kutoka katika wokovu nikiwa nimeokoka. Sio nabii wale ambao wanatoka katika dini kabla hajaokoka, anakuja nguvu yake ni mafuta, nguvu yake ni maji, hana pawa ya upako, anatumia hivyo vitu, nguvu yake ni vitu, ndio maana havina majibu. Nina nguvu ya neno, nikitamka linafanya kazi. Mwalimu mmoja akaja akasema, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie, naomba unisaidie chochote, pesa kidogo, maana mtoto wangu anaumwa. Nikamwambia, unadhani nikikupa pesa itatibu matatizo ya mtoto wako? Anasema mimi nadhani itatibu. Nikamwambia haiwezi kutibu, lakini sikia neno nakwambia, mwanao haumwi. Akasema na. Nikamwambia mwanao haumwi. Akasema anaumwa. Nikasema hivi hivi ninavyotamka sasa, mwanao kwa jina la Yesu kule anapona. Akasema si, mbona sikuelewi? Nikamwambia sikiliza ninachosema, ukifika nyumbani utakuta mwanao amepona. Akaondoka. Alipokwenda kufika kule nyumbani, yule mwalimu akakuta mtoto amepona. Yeye ndiye aliyenipigia simu kunithibitishia kwamba ni kweli mtoto wangu amepona kama ulivyosema. Oh, haleluya. Sikiliza, Sikiliza, tuna mamlaka zote. Tuna mamlaka ya kuona, tuna mamlaka ya kusikia kutoka kwa Mungu ili tuwaletee taarifa wanadamu. Tuna mamlaka katika kinywa ambacho tukituma neno linakwenda na lazima lilete majibu. Lifungue. Sikiliza, katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 11 maandiko yanasema, unaona nini? Nabii mwenzangu Yeremia akasema, naona mti wa mlozi. Akasema, umeona vema, ninalitazama neno langu nipate kulitimiza. Aliponituma Mungu alisema, nataka ukawafungue watu wangu ambao nitafanya kundi ambalo utakwenda kuliongoza katika njia sahihi, nikiwa mjini Kampala, katika nchi ya watu ugenini. Mungu akasema na mimi maneno hayo, akasema sija kuita kutumika huku, huku nimekuja kukupaka mafuta. Oh, haleluya! Akasema ninataka ukatumike, ukamfungue watu ili upate kuweka kundi ambalo utaliongoza katika njia sahihi, maana watu wengi wameangamia. Sikiliza, Mungu aliponituma hakunituma hivi, alituma neno. Nilipofika Tanzania nikamwambia Mungu, kama hutaka kuponya watu, mimi sitaendelea na huduma. Sihitaji huduma ya ukavu, sihitaji huduma isiyo na majibu, sihitaji huduma ambayo haitoi majibu ya watu. Nitaamua kuwa wa kawaida, niendelee na shughuli zangu. Bwana kanipa mamlaka. Katika mamlaka hiyo nguvu za Mungu zifanya kazi. Siku moja napita mahala nikakuta mtu ambaye ni kichaa, ana matope, ananuka. Nikaanza kumwekea mkono, nikaanza kumtabiria kuamka na kurudi katika akili yake kwa jina la Yesu. Sikiliza, niliposema tu neno la Mungu, watu walikuwa wanapita pale, wengine wamevaa makanzu na wakawa hawaamini. Mmoja akawa anatikisa kichwa, anasema huyu mtu labda na yeye pia ni kichaa. Lakini moyoni nikasema dakika chache zinazokuja kama si saba utakwenda kujua kwamba mimi nina akili timamu, sio kichaa, nimesimama hapa barabarani. Sikiliza, nikaweka mkono, nikaomba, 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 nikaomba tena juu ya kichaa ambaye ananuka, amevaa madude na malapulapu. Na baada ya kuomba akasema niko Muhimbili. Akasema niko Muhimbili. Siwezi kupokea simu saa hizi. Nimesema niacheni kwanza nihubiri. Mchana mkutwa mnapiga simu, ninawahudumia ninapokuwa live. Sikilizeni muhubiriwe kwanza mpate neno. Unabii bila neno hausaidii. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza mtu wa Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu. Nikamweka mikono. Nimebandika mikono barabara 20 hapa Tanga. Ushahidi ni watu wa dunia wameshuhudia hivi. Watu walijaa umati kwa sababu aliinuka. Aliposema niko Muhimbili, nikasema nakukamata kutoka Muhimbili kwa mkono wa Mungu na mkono wangu na kuleta nafsi mwako, ingia katika mwili wako kwa jina la Yesu. Alikurupuka akaamka, akakaa wima, akasema asanteni wa Tanzania. Nikajiuliza huyu mtu ni wa nchi gani? Tukamuuliza vipi, ungependa upate chochote? Akasema nitashukuru. Alipewa maziwa akanywa, akapata nguvu. Pale pale nikaanza kumhoji maswali mawili matatu, tunaongea naye si kichaa tena, akawa amepona. Tukamuita mtu aje, tukamuita dereva mmoja aje, kwa sababu wale wa majirani ambao yule kichaa alikuwa kwao waliniambia hawajui cha kufanya na yule mtu. Sasa nikamwambia huyu ni kichaa wa pili mimi kumponya kwa jina la Yesu, na niliambiwa wanapopona niwapeleke wakachekiwe afya. Kwa hiyo huyu nampeleka kituo cha afya. Kwa hiyo likaja gari, gari ile ilivyokuja, dereva yule akaja kumpakiza, kumbe anamjua yule mama kuwa ni kichaa. Mimi nikiwa nimekaa na yule kichaa nyuma ile gari. Sikiliza mtu wa Mungu, tuna mamlaka tuliyotumwa nayo na Mungu. Ni wewe hujielewi kwa sababu huna imani. Huna imani, huamini. Ushajengea fikra zako, ukisikia nabii unajua ni nani, nani. Utafungwa hivyo hivyo mpaka siku utakapojua karama za unabii ziko katika huduma tano, kama unavyohudumiwa na mchungaji na manabii wametumwa na Mungu vile vile, ila kuna waongo, hata wachungaji wa uongo wapo, hata walimu wa uongo wapo, hata sinani wa uongo wapo. Jicho lako lifanye kazi ya ziada kuweza kumjua nani wa kweli. Utakosa kufunguliwa kwa sababu unahitaji karama za kinabii uwekwe huru. Una vifungo vimepigwa makufuli ya Kijerumani, havifunguki. Nakwambia utakesha, utakesha na mikono ya wachungaji, kwa sababu wachungaji wanafungua, wana level yao, mengine anatakiwa yaende kwa nabii, na huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Nikaomba. Baada ya kuomba, baada ya kuwa ameamka, tunampakiza kwenye gari, tunamuondoa dereva, kwa sababu anamjua. Alipokuwa njiani aliniambia, baba, kwa kweli watu wengine mna makarama ya ajabu. Yule mtu alikuwa ni Muislamu. Nikamwambia kwa nini? Anasema si unaona nimekuwa kila saa nikigeuka huko nyuma, nilidhani kwamba anaweza akalipuka saa yote, kwa sababu Huyo mama mimi namjua ni kichaa kabisa, na leo asubuhi nilimwona akiwa anaogelea matope katika mfereji. Nikamwambia exactly ni huyo huyo, lakini sasa hivi si kichaa. Unaona nguo tumembadilisha, kavaa nguo nyingine. Unaona ameogeshwa vizuri, unaona akili zake zimetulia, unamwona anafanya vurugu. Akasema ndio maana nashangaa. Sikiliza, na sio huyo tu, na mwingine barabarani, walikuwa watatu vichaa. Acha hao vichaa waliochanganyikiwa na kurukwa akili, idadi yao sielewi. Sielewi. Mmoja ni ndugu yangu mwenyewe, mdogo wangu wa kuzaliwa, akaponea mikononi mwangu. Wengine ni mwaka juzi tu hapa, kichaa kilicho yani mtu mpaka anatoa ute, wamepona. Tunayo mamlaka, tumepewa, hatufanyi viigizo. Kama umekutana na wafanya viigizo, sio kwa nabii wa ishara Tanzania. Ndio maana naitwa nabii wa ishara. Hujui hili jina, hujui vizuri hili jina wewe, utalijua siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kokote uliko, kutoka taifa lolote lile, nguvu ya Mungu inakufikia kule uliko. Ukithubutu tu kufanya mawasiliano na hii madhabahu, nguvu ya Mungu itafanya kazi kule uliko, na maisha yako kama yalikuwa yanakwenda down yataanza kwenda juu, kwa maana Mungu anatenda. Kwa mikono hii hii nimeweza kufufua wafu wawili kwa kuomba. Mmoja alisababisha niliyekwenda naye alikimbia kwa uoga. Hajawahi kuona mtu akiomba anapokufa mtu. Aliamua kutimua mbio nyingi. Alisimama mbali kabisa na geti la kutokea na mlango wa kutokea kwenye wadi. Mnafahamu zile wadi kule kwenye majumba mahospitali ya makubwa kule sehemu ya kutokea. Alikwenda kule kwa sababu hajawahi kuona mtumishi akimwombea mtu aliyekufa ambaye manesi tayari wanakuja kumchukua maiti, alafu anaambia tulieni kwanza niombe. Ndicho nilichofanya siku hiyo, na nikaomba, na mtu aliyekuwa maiti ameitwa pale na mama yake, mara ya nne aliitika na akaamka na akawa mzima, na wakaondoka na wakarudi nyumbani. Sikiliza wewe ninapokuambia mamlaka, sio kwamba natania, sio hiyo habari ya viigizo viigizo mnavyowekewa kwenye video kwenye TV huko ili muamini kwamba kuna nguvu. Mimi nakupa tu maneno, lakini njoo mwenyewe ujionee. Karibu kesho, wewe ulioko Tanga, ulioko maeneo ya Tanga, kona yote kule Tanga, karibu hapa Lango la Baraka. Unakuja, unapanda gari lako stendi, unakuja mpaka sehemu inaitwa Kona ya Mbuga, maana hapa tulipo ni Mwakizaro. Mwakizaro yani kata ya Mwanzange. Kwa hiyo wewe ulioko Tanga, nazungumza na watu ulimwengu mzima, lakini watu wa Tanga hapa hawajui, wengi sana hawajui kwamba hii madhabahu iko hapa. Kuna watu wanapiga hapa kutoka Tanga, ni ajabu sana. Nahudumia watu, nimehudumia watu mpaka kutoka South Africa, lakini watu wa Tanga anauliza hivi mko Dar es Salaam sehemu gani? Yaani ni vituko vya ajabu. Labda kwa sababu hatutaji kwamba tuko Tanga, sijui. Ni ajabu kubwa yani, ni ajabu kubwa. Wapo watu wanaangamia, wako Tanga wanaangamia kwa sababu hawajui mamlaka kubwa iliyopo mahali hapa. Na kuambia hivi, hata Yesu kwao kijijini kwao hawakuweza kukubali, walipona wengi sana sehemu ya nje ya mji wa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo anayeamini ndiyo atakayekutana na Mungu aliyenituma mimi nabii wa ishara Tanzania. Wewe usiamini, kaa pembeni. Bwana majeshi atakutana na watu wake ambao amewaseti kupona kupitia upako wa nabii wa ishara Tanzania. Siku moja pale pale Manzese napo aliamka mfu pale, ni msiba ulikuwa umeanza, watu wameshaitana wamefika 10. Nikamwambia mama, nini mnalia? Akasema mwanangu amekufa. Mwanao amekufa vipi? Akasema amedondoka sasa hivi, tunakuja kumcheki tunakuta amekufa pale Manzese, na ushahidi upo. Sikiliza, nikapiga pao. Kumbuka hapo mahala ushahidi upo mpaka leo. Sikia, yani kwa mfano hapa unakuja unataka ushahidi, yani nakupa ushahidi mzuri sana. Utampata mtu ambaye nilikwenda kumtembelea, alafu yeye atatupeleka pale kwenye ile nyumba alikuwa anakaa, maana ni nyumba ya pili, na ile nyumba ya pili sio wapangaji, nyumba yao. Hapo alipokufa huyo binti anaitwa Monica. Anaitwa Monica, alikufa hapo. Niliomba nikamwona ameingizwa kwenye shimo refu. Mambo kama hayo huwezi kumleta mtu wa karama nyingine hapo. Ameingizwa naombea maiti akiwa amelazwa kwenye kitanda cha kamba. Nimewatoa watu nje. Niliomba mtu amelazwa kwenye kitanda cha kamba. Sikiliza. Niliona shimo refu akiburuzwa na viumbe viwili ambavyo vinamkia, lakini sura kama binadamu, lakini vinamkia. Nilimuita malaika mmoja wa vita ambaye mara nyingi na hudumu naye. Nikamwambia malaika wa vita, siwezi mimi tena. Hii kesi ni ya mbali, ni ya mbali, sio ya hapa ya kuweza kushika. Iko mbali. Naomba malaika, kata mikono yale majini. Mikono ilikatika.
Wale viumbe walidondoka, wawili wote walidondoka. Nikaanza kumwita bila kupiga kelele, nikaita kwa sauti ya chini. Ndivyo nilivyoita bila kutoa kelele. Nikaita kama mara tatu sauti ya Monica, lakini bila kutoa sauti. Huwezi kuamini kilichotokea siku hiyo. Kama ingekuwa ndio mara ya kwanza kufufua mfu, ningekimbia, kwa sababu nilisikia kishindo, kwa sababu nilifumba macho. Nikasikia kishindo upande wa kulia. Niliposikia kugeuka, maiti yule amegeuka, ameshafufuka, ni mtu ameruka, amekita miguu, anataka kutoka nje. Nikakamata, anahema kama mtu aliki. Sikiliza wewe, ukitaka kushinda vita acha uoga. Maandiko yanasema ikiwa ukutana na vita, acha uoga, acha uoga, uwe na imani, uwe na imani, mambo makubwa yatatokea. Uwe na imani, utaona mambo ambayo yalishindikana kutendeka. Mungu ninayemhubiri ni Mungu aliyefufua Lazaro. Mungu ninayemhubiri ni Mungu aliyeweza kutembea juu ya maji. Mungu anayemhubiri ndiye aliyepasua bahari ya Shamu. Mungu anayemhubiri ndiye Mungu aliyezimisha makali ya moto. Hata Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego waliweza kutembea katikati ya moto bila kuungua. Mungu anayemhubiri ni yule aliyezuia makano ya simba yasimtafune Daniel. Sikiliza wewe, na kuletea habari za neno la unabii linalotenda kazi ndani ya maisha yako. Na inaweza kafutika ghafla madeni yako. Inaweza kafutika ghafla hiyo shughuli ya ugomvi na mafarakano yanayoendelea hapo ndani. Ghafla inaweza kakoma. Sikiliza, Mungu ana jibu la maisha yako. Mungu analo jibu la maisha yako. Mungu ana mamlaka. Mungu anazo nguvu. Mungu ana njia ya kukufanya ufuate na utokee safari yako. Sikiliza. Sikiliza kwa makini sana. God is not a joker. Mungu sio wa utani. Mungu sio wa utani. Yuko anaposema neno lake lazima lifanye kazi. Lazima litende kazi. Umepigika na magonjwa ya namna gani? Sikiliza. Jana nilikutana na kesi. Kesi ya moja ya watu wangu. Alikuwa haraka sana ameatakiwa. Alikuwa katika hali mbaya. Hivi ninaposema ni kwamba nasikia yuko hapo. Yuko hapo kanisani kwa sababu akiwa pale hospitalini, basi nimeweza kufika pale. Kufika pale nikajaribu kuangalia nini, nikakuta yuko katika hali mbaya. Sikiliza, tumefika pale tukakuta maji yale aliyowekewa pia yanastaki, hayataki kudondosha matone. Nikajiuliza nini inaendelea hapo. Nikapata majibu, nikatamka neno kimya kimya, ikafunguka. Nikamwambia manesi, naomba nimwekee mkono niombe kwanza kabla yale majini yanayopenda kuwahi kuchukua watu hayajakuja. Nikaweka mkono, piga maombi ya nguvu. Yaani mtu pressure ilikuwa juu, sukari ilikuwa juu, na hajawahi kuwa na sukari. Ndio maana nikagundua ni mapepo ambayo yamemwataka. Sikiliza, baada ya maombi hayo amekuja kupimwa, kila kitu kimerudi kuwa normal muda huo. Na kesi ilikuwa, ukiona nimepigiwa simu, nilipaka nimepigiwa simu, ilikuwa kesi ni kubwa. Unajua mpaka Mungu akamwambia ukitoka hapa usikanyage nyumbani kwenu. Akaambiwa kae madhabahuni siku 7. Yaani yuko madhabahuni ninavyozungumza leo ni siku ya 3. Yuko madhabahuni siku 7. Yuko hapa madhabahuni. Hapa napoongea ni juu ya gorofa ile jengo ambalo watumishi watu wa Mungu wanaosimama na madhabahu hii wameweza kulijenga ndani ya miezi 3. Huko chini ndio jengo letu la huduma, wale mliokuja huku mnafahamu. Kwa hiyo kule yuko huko sasa hivi anatimiza agano la Mungu, ameambiwa kae siku 7 madhabahuni, mchana na usiku yuko hapa hapa madhabahuni. Yaani ni kama vile amelazwa, lakini sio kama mgonjwa. Yaani yupo, yaani ndugu zake wote, familia nzima. Anasema Mungu ameniambia familia nzima lazima wakanyage kwenye kanisani hapa. Kwa hiyo huwezi kuamini familia nzima wanapotaka kuja kumwangalia huyo mgonjwa lazima wafike hapa kanisani. Na wamekuja familia nzima. Hivi unajua, unaona ufunuo? Unaweza ukaona ufunuo unavyokuwa. Ameleta familia yake nzima kanisani. Wote wamekanyaga kanisani. Kwa sababu ya kukaa na Mungu vizuri. Naye ni mzima, ana nguvu. Kesho nadhani tutakuwa na ushuhuda live. Ushuhuda live tutakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, iwe ni madeni, iwe umefukuzwa kazi, unahitaji kufuata kazi, fuata maelekezo kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Pata unabii wako, jua kitu gani kinaendelea, nini kimekufunga. Huwezi kufunguliwa kama hujajua kufuli gani limekufunga. Sikiliza wewe, huwezi kujua njia ya kwenda nyumbani kabla hujajua umepotea ama vipi. Inawezekana ukafikiri uko sawa, kumbe umepotea njia. Nani ambaye ataweza kutoka katika Mtaa aliyopotea bila kujua kwamba amepotea. Lazima ujue kwanza umepotea. Utajuaje bila kukutana na neno la ufunuo, neno la unabii? Oh, haleluya. Naona wengi sana wanataka huduma usiku huu. Lakini ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Tulieni nimalize, nimalizane na watu. Kama uko live, wewe bwana nani? Bwana Moses, mimi situmii message. Ukituma message wala upate majibu hapa kwangu. Sipokeaji message kabisa. Mimi ni mtu wa vitendo, nataka vitendo. Hizi message hazina majibu hizi. Hauwezi ukawa serious na matatizo alafu natuma message. Sikiliza, hakuna kifungo ambacho kinaweza kushindwa kukatika. Nimewahi kuomba watu wenye ukimwi wakapona. Mwenye kansa kule Songea wana ushuhuda. Sikiliza, huyu ambaye alikuwa amepanda sukari, umeona imeshuka. Sukari imeshuka. Pressure imeshuka yenyewe. Nisikie, hakuna kinachoshindikana ukipata madhabahu sahihi, mtumishi sahihi, neno sahihi. Sikiliza, namba ya simu ni 0715 64 51 50. Iwe ni kifungo cha ndoa, iwe umefungwa katika ndoa, iwe umefungwa katika masuala ya uchumi, iwe umefunga kampuni yako inayumba, iwe nimehudumia watu ambao wanamiliki makampuni makubwa, you can't even imagine kuwaelekeza kwamba mambo gani yanakwenda. Kuna mwingine nikampa warning kwamba ajihadhari sana. Mwezi huu nampa adhari, hakunipigia simu wala kutaka maelekezo. Unajua taasisi yake ikalipuka moto. Ndio akanitafuta sasa. Taasisi yake ikaungua moto. Ndio akanitafuta. Listen, ninapozungumzia habari ya neno la unabii, ni neno la unabii. Nabii wa ishara, sijatumwa kucheza. Sijatumwa kupoteza muda. Ndio maana kwa kuhubiri kwangu ukweli, ukiangalia huwezi kuona na umati mkubwa sana wa watu sehemu moja, unaona ni watu wachache sana, lakini nahudumia watu ulimwenguni kote. Ndio jambo la kushangaza hilo. Yaani ulimwenguni kote nahudumia watu. Ni umati wa watu mchana kutwa, ni simu tu napokea. Napokea tu maingizo ya sadaka kwa Bwana. Ndio maana kazi inakwenda barabara. Mungu abariki sana ambao mmesimama mpaka sasa. Nimeshapata usafiri wa gari kwa nje hapo, na Mungu ni mwema kwa ajili ya kazi hiyo. Nitakuhudumia kwa ukamilifu sana. Nisikie, niko serious na kazi. Niko serious na kazi. Sitanii. Watu wamemwona Mungu toka Amerika mpaka Tanzania. Watu wamemwona Mungu. Simu yangu ni namba 0715 64 51 50. Ukiona katika haya maneno kuna kitu Mungu amesema na wewe. Kuna wengine nimesema mna vifungo ndani ya uchumi wenu, kuna vifungo vizito tu. Lakini mimi siwezi kuwa na muda wa kuweza kuelekeza vifungo hivyo vinafunga. Kila mtu kwa wakati wake atanitafuta, na akinitafuta nitamwelekeza cha kufanya. Ukiona nitakachokuelekeza hakikufai, utakaa pembeni, utapisha wenzako wenye nguvu, wataelekeza, watatekeleza, na wakitekeleza watafunguliwa, maisha yao yatakuwa na spidi ukiwashangaa namna hii. Bwana akubariki sana uliokuwa live. Naomba ujiunge nami tena siku ya Jumapili. Manake ni kesho sasa. Kwa hiyo unatazama video ya live ni kesho. Kwa hiyo unatazama ikiwa imeshatazama, basi Jumapili yoyote inayofuata karibu hapa Tanga, Lango la Baraka, mji wa Baraka. Watu wakikanyaga hapa lazima wabarikiwe. Panaitwa Lango la Baraka. Pameandikwa kabisa hapa ni Lango la Baraka. Maombezi kwa wote. Ukikanyaga hapa Tanga mjini kabisa huku, maeneo Mwakizaro, Mwanzange, unakuja na gari yako. Kama ukipiga hii namba ya simu 0715645150 umefika bila shaka yoyote. Mungu wa Israeli akubariki sana na kukutia nguvu, akupeleke viwango vingine katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mfalme. Na waaga nikisema bye, tuonane katika live kesho kuanzia saa 4. Uende ukasikie Mungu anataka kukufungua na eneo gani, maana kesho kutaongozwa na maombi live live live. Bwana akubariki sana mpendwa wangu, watoto wangu wa magrupu matano yote, Bwana abariki. Msio katika magrupu nanyi Mungu awabariki sana kwa sababu ya kunitazama live, na Mungu awatie nguvu katika neno hili ambalo umelipokea. Bwana akaweze kukusaidia kugundua kwamba kifungo hicho hakifunguki mpaka usikie na kutii hilo neno. Mungu akubariki sana.
Unapoagana nami.